Feisal atakuwepo kwenye mechi kwa mfano.
Mm.
Tarehe 22 mwezi wa 12 ndo Feisal alianza ku matatizo yake na Young Africa.
Mm.
Mpaka kufika tarehe 22 mwezi wa kwanza ni mwezi.
Mm.
Mpaka kufika kesho kutwa tarehe 19 inakuwa bado siku tatu kufika miezi miwili.
Mm.
Lakini watu wanaambiwa Feisal atakuwepo na wapo wanaamini kwamba Feisal atakuwepo kiwanjani kucheza.
Nimeona jana hata yule nani Yeriko Nyerere yule akasema kwa nini mnafanya mzaha mkubwa hivi katika mechi ngumu ya Jumapili na TP Mazembe?
Anachezaje? Sasa yani Watanzania ukiwaambia, ukisikia uko mtaani nakwambia Feisal ndani siku hiyo.
Miwa Yanga anapiga miwa Yanga.
Sasa unajiuliza hawa Tanzania hawa wana matatizo gani?
Alafu pia ni mbaya kwa sababu kisaikolojia inamwathiri yule mchezaji ambaye yupo sasa hivi. Anaona kwa hiyo mimi sina thamani yoyote pamoja na mapambano yaliyopo ndani.
Yani tena unajua unajiuliza sasa Watanzania magrupu humo kwenye WhatsApp nakwambia hatari itakuwa na kasharudi, lakini huyu ndiye ambaye juzi tu inasemekana alipata ajali, yuko Zanzibar mpaka juzi, mpaka jana yuko Zanzibar, lakini ameomba marejeo ya kesi yake ya mkataba yeye na Young Africa, ambayo taarifa zinasema marejeo yatafanyika tarehe 27 mwezi huu. Sasa huyu huyu atakuwepo kiwanjani, huyu huyu ana marejeo ya kesi, huyu yupi?
Marejeo ya kesi tarehe 27.
Lakini Watanzania huko wakiambiwa wanainuka tu, atakuwepo.
Hata sisi wanahabari, soma hicho kichwa cha habari kinasemaje?
Sisi tuna matatizo gani? Feitoto Yanga sasa hakuna mbambamba. Jana ilikuwa gazeti,
Gazeti
Tena gazeti kubwa kabisa.
jana juzi ilikuwa gazeti nyingine.
Yanga sasa hakuna mbambamba.
Juzi
Feitoto na Yanga sasa hakuna mbambamba.
ilikuwa gazeti nyingine linasema wamemalizana. Nabi ukaongea naye dakika 43, ambayo ni uongo mtupu. Sisi ndo, lakini tunawaambia watu ambao wanapenda kuambiwa hivyo, watu wa kwanza kubadilika ni sisi, jamii ya wapenda mpira.